Uchaguzi wa Marekani unawadia na cheche za maneno kati ya wagombea wawili wa kiti cha urais zinapamba moto. Hao ni Donald Trump na Kamala Harris ambao wanajaribu kutumia kila njia kuwashawishi wapiga kura wao. Wahenga wamesema mwacha mila ni mtumwa. Hivi ndivyo Trump anavyoonekana kumkejeli Kamala Harris. Anasema Kamala amekana asili yake ya Kihindi na kukumbatia asili ya Kiafrika kwa ajili tu ya maslahi ya kisiasa. Trump bado anakazia kamba katika mikutano yake ya kampeni na kumtaka Kamala Harris kuweka wazi asili yake. Na kwa nini asili ya mgombea urais iwe muhimu kwa wapiga kura? Miezi miwili tu imesalia kwa Wamarekani kumchagua rais wao. Wamarekani wanamfahamu Trump kwa siasa zake za ndani na hata sera zake za nje kama vile siasa dhidi ya wahamiaji na kutengeneza ajira. Vilevile, Trump ameahidi kwamba iwapo ataingia madarakani atasitisha vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine na kudai kwamba pesa zinazopelekwa Ukraine zinaweza kutumika kutengeneza ajira na kuboresha miundombinu. Lakini kwa upande wa Kamala Harris, wapiga kura wapo njia panda. Wengi hawajui sera zake na kama ataendeleza sera za Rais Joe Biden au atakuja na mipango mipya. Na kama ataendeleza siasa za Biden, je, atapata kura? Hasa hivi sasa ambapo Wamarekani wanaonekana kutoridhika na siasa za Joe Biden za kupeleka silaha Israeli ambazo wanaamini zinatumiwa kuua Wapalestina. Iwapo Harris atashinda, atakuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya Marekani kuwa rais. Kwa upande wake, Trump ameahidi kusitisha mashambulizi ya Israeli dhidi ya Palestina, kauli ambayo inatiliwa shaka hasa ikizingatiwa kwamba Trump amekuwa akiunga mkono Israeli. Itakumbukwa kuwa yeye ndiye rais wa kwanza wa Marekani aliyezindua balozi wa nchi yake katika mji wa Jerusalem unaokaliwa kwa mabavu na Israeli. Je, wapiga kura wataambua nani? Ni Harris wasiyejua uongozi wake utakavyokuwa au ni heri jini likujualo?